Umeelewa?
Kama sakata sasa la Nicole leo anaozea jela, hata Suzi hata wewe kumchangia.
Jamani, mwenyewe nikilala toba nikiamka la ilaha namchangia nini? Msaada wangu mimi nitaenda tu, kama nitajaliwa nitaenda kumuona. Lakini mimi kwa ushauri wangu nitamwambia atoe hati yake ile ya nyumba yake. Ile nyumba atarudi atapambana.
Kwani ana nyumba Nicole?
Bonge la nyumba, unasema nyumba na gari.
Mbona polisi wamesema hana gari wala nyumba?
Basi kuna sema atakuwa kaipaki, hataki kutoa ushirikiano. Mimi nitaenda kuongea naye.
Ushawahi kufika kwa Nicole?
Wapi? Tunaonaga tu kwenye mitandao. Niliona nyumba yake kwenye mtandao, nimeona na gari yake kwenye mtandao. Ndio maana nikasemaje ningekuwa ndo mimi. Hati kitu gani ningeweka hati yangu bondi. Nitoke baadaye najua nafanya vipi, hati yangu nairudisha vipi. Au kama sio hati, gari ningeuza nikajitoa dhamana. Kwa sababu gani? Unajua watu sasa wanashangaa, wewe una maisha, sasa mtu anakuja kukusaidia vipi? Na wewe hela unayo.
Na unasema unatembea na milioni 2 3.
Yaani hata mpaka dakika yakipigwa pingu na magereza wako pembeni mpaka benki. Sema sasa hivi utapeli umetaradadi, atapewa hakimu au atapewa magereza kadi yake. Yaani mpaka nyumbani wanakupeleka by force by king. Noli noli mpaka kwako. Unafungua kikabati chako, haya, una namba unayoijua kwa wakati. Halo mdogo wangu au nani au dada, niletee hapa mahakamani, ingia kwenye kabati langu, fungue iko kwa hapa, naletewa ule mzigo, mweto hapo benki. Anaenda kuchukua muamala wake kwa tena kwa uhakika, analindwa, atamuibia nani? Hana mtu tena kuweza kumuibia sababu atakuwa iko na askari chini ya ulinzi. Hajatoka. Jamani, kuna maisha ya kuwekea kwenye movie, kuna maisha mengine asilia yaonyeshe tu ili watu wajue jinsi gani wa kukusaidia.
Babaifu huo una.
Aka la ilaha illa subhanahu wa ta'ala. Naogopa hatari.
Suzi, hata kindoa cha uji hujapata? Ndoa ya uji.
Ami mtu wangu amesafiri kwa South. Mkaburu.
Huyu wa sasa hivi ni anafanya biashara gani?
Ndio kondoka South Mkaburu. Mkaburu.
Hivi Suzi una familia, labda una watoto?
Ni mama wa familia, mama mwenye watoto watatu. Mwanangu wa kwanza amegraduate kapata division 2 ya 24, division 1 ya 24.
Hongera, amefuata akili za mamake.
Akili ya mama hapana.
Suzi, umesema wewe una akili automatically.
Mimi akili sina, mimi shule niliacha, kwa nini niongope bwana?
Lakini akili zilikuwepo.
Jamani, kama mimi ningeendelea kusoma, sijui ningekuwa ni mtu aina gani.
Au ungekuwa rais.
Sababu rais atakuwa mtu wa kukaa utulie, ujue kubageni watu. Ujue watu wako, wananchi wako wanaishi vipi. Kwa huko nisingefika. Lakini kama ningekuwa askari, Afande Ahmed,
Ilikuwa ndoto yako.
mie yani watu wangepata haki zao kwa wakati, kwa sababu mtu muongo simtaki. Unaleta maki, kuna watu wengine sasa hivi mtu anazua uongo kwa kujua kipindi cha mkopo. Ana mtu hivi kwa mfano kwa sababu mmoja kuingia chumbani kwangu mimi mwenyewe sipo, ukafungua kabati ukachukua mtandio.
Naanzia wapi sasa?
Baada ya hapo nimekuja kufuata kama nakuuliza unaenda umekimbia polisi, kantukana, kantukana. Baada hapo tena kesi tumalize hapa hapa, hanilipe. Sio wewe unilipe mimi, uliongea kwenye kabati langu. Wewe uogope?
Suzi, ushakutana na msala ambao ukapelekwa kituoni kutokana na labda uongeaji wako?
Mimi watu ninamshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naishi na watu kwa upendo. Kwanza mimi kumsema mtu sinaga. Yaani ule muda tu sina. Mimi hata na wewe tukibwato, huwezi amini. Wewe utaenda utarudi, mimi pale pale. Mimi hapo ndo nishamaliza udugu wangu. Hiyo utajua wewe. Mimi nimemaliza. Kesho yake nitakusalimia. Tena nikiona watu wengi, sababu nikisema niko peke yangu utaona kama watu, nikimwambia mtoto na muongo, nikiona watu wengi labda mambo. Ya pili, nigeuke paka au mbwa. Nigeuke paka au mbwa, sikusalimi tena, nimaliza. Sababu nakuwa sio shida zangu. Uniliishi kwenye shughuli, kila mtu akutana na kijola chake na pambe yake, mchezo umekwisha.
Sasa hivi umekuwa maarufu. Labda mtu aje na shilingi ngapi uweze kufanya kazi yako ya kuigiza? Bila shilingi ngapi?
Kwa swala hilo mimi nikiwa kama msanii, kwa sababu niko kwenye management, siwezi kuzungumza hilo swala. Atapewa simu, ataongea na meneja, meneja atazungumza naye, nategemea na kazi. Sababu kama mimi sijasoma vizuri, umeelewa? Sababu na vitu vingine sivijui, vitu vya labda vya kupata milioni, nikiambiwa hapo 200,000 pap, nikisema kila siku nikiamka labda bajeti yangu 2000 sijacharuka. Kitu pale cha kuchukua milioni 100 au milioni 20. Vitu kama hivyo. Na umpate sasa mtu anaye management. Anajua, anaelewa. Kama mmoja kapigwa simu, manager vipi? Ah, ndio hivyo bwana, hapa hivi na hivi na hivi. Ah, poa, wewe jiandae hivi na hivi na hivi. Mimi kuna management nyingine inamuangalia msanii wake, inamuonea huruma, yani inategemea na kazi zenyewe. Itokea kazi ya kawaida, Kama familia na tunaangalia na kazi yenyewe.
Unafanya kama familia.
Hata wewe mwenyewe, hata mtu akikuelekeza unasema kweli namuumiza. Kwa mwenyewe lazima utakuwa naingia. Basi haina shida, nitaongeza kidogo. Maisha yanaenda, mradi tu mkono uende kinywani.
Malengo yako labda yapoje kwenye kuigiza? Unatamani labda kipindi fulani ufikie malengo fulani?
Malengo unajua sio mpaka kuigiza uwe nayo. Malengo sio mpaka kuigiza.
Alafu ni MC pia.
Malengo sio mpaka kuigiza. Malengo unaweza ukayapanga wewe mwenyewe malengo yako. Hata hivi mtu wa kawaida anaweza akawa na malengo hata wewe mwenye kuigiza una. Inategemea sasa na nafsi yako. Una malengo gani? Si umenielewa? Kwa sababu hata kazi za usanaa zina changamoto zake. Umenielewa vizuri? Na mwingine unaweza kumuona anaendelea lakini labda kuna mkono wa pili unapitia labda kwenye familia yake, anawezeshwa labda marehemu mama yake aliacha nyumba kikodi.
Kwa hiyo sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi. Ujikubali na ukubali. Yaani ukubali kwamba hii mimi nimekubali, lakini usiseme tu naenda tu kushuti. Dada, unaweza ukarudia zaidi ya mara 10. Kama una roho ndogo unaweza kusema naenda pale kunywa maji na nguo zako kaziacha za kushuti. Dada, begi lako ampe, mtamtuma, unaweza hata ukamtuma ndugu yako akalibebe au mdogo wako. Sio kazi rahisi. Amini kwamba mimi nakwambia.
Hadi sasa hivi ushapata madili mangapi labda makubwa ya kuigiza?
Madili mengi tu, nilikuwa kwa Chuchu, si ndio? Fesi, niko Yoranda na madili mengi mengi napiga, nishapata ubalozi na Charo, nishapata ubalozi Mama T Manywele Kariakoo, nishapata ubalozi kwa Mwasiti Kariakoo Plus, nimepata ubalozi kwa Mama Faim Fashion designer wangu, anabaruza of course, wote wanabaruza.
Nimekumbuka hapo kwenye yale matangazo hivi, familia yako huwa inaona yale matangazo na pengine labda unachukuliaje kama kazi au
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna baba wala mama. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu mbele za haki. Niko mimi na dada yangu na dada yangu. Dada yangu wa kwanza Adija, wa pili Nuru, mimi Suzi Bale. Namshukuru Mungu kwamba upande wangu hata kwenye familia yangu haikuwa ngumu sana, labda ile vikao, sijui nini, sijui nini. Yaani saa nyingine hata simu zinapopigwa, wewe nakwambia simu yako ndio hivyo, wewe unaitwa. Yaani hivyo unajua tu ni kazi kama kazi nyingine, na nikirudi nyumbani niko sawa, sina mambo lapsha lapsha. Alhamdulillah, na kinachopatikana kinaonekana, maisha yanaenda kwa watoto wangu.
Suzi, mastaa wakishapata mafanikio huwa wanahama. Unakuta mtu anakata ndika, akipata pesa anahamia Mikocheni au Masaki. Kwa upande wako ikoje?
Sasa huko ndo kufa kufa. Tulia sehemu.
umeshaondoka Kinondoni au
Mimi nipo Kapakabana. Nikisema ninaondoka wala siendi Chamazi, nenda Kibamba kwenye mji wangu mwingine, bado ujenzi. Kile ni kiwanja, bado ujenzi. Unajua kwa sababu gani? Bado, sababu mtu kashapata milioni, mama kashampigia simu dalali. Nitafutie upande. Choo, nyumba geti, sitaki kelele. Wewe. Mtu ana kodi yake ya miezi 4. Mama kodi ya miezi 5 kwenda wa 6. Tunavisikiaga sana visimu na tunzusi kwetu kunaua. Na wahifadhiaga vyombo vyao. Sinaga neno haki ya Mungu nikikutajia huwezi kuamini. Kenta ndo ndio official, mimi leo nimechelewa hapa. Kuja kunioje nilikuwa namtolea mtu vyombo. Kenta ndo limeingia leo kapata tena kodi kama huyu mtu yuko ana mia sinza. Nikamwambia mimi leo siendi. Na nimepigiwa simu naenda kwenye michongo yangu. Jamani vitu uani nendeni mimi tena ndo ninatoka.
ndio umekuja tena?
Wakilipaga miezi 4. Minne kisha atakwambia maeneo yale ninapokuambia usiku silali mipaka inavolia. We paka aje kukulilia we paka na paka kawaida yake kulia nyau nyau, saa nyingine paka wa jirani. Huyo mtu anasingizia analogwa, kumbe kodi ya kuendelea ana.
Kwa hiyo kama
Bora mpate mwenye nyumba mlevi, unaweza ukambudget vipi? Ukirudi na kivanti yake hawezi kukuhamisha papo kwa papo. Kuna baba nyumba mmoja anaitwa John. Fanya kama unaona huyo wewe, yani usipate naye tabu. Umeme alipi. Umeme baba mwenye nyumba alipi, na unachokipika na kibakuli chake anafanya kukuachia container.
unamwekea tena.
Unabwata. Nyumba yangu. Nyumba yangu. Nyumba yangu. Unajua nimejenga.
Wewe hayo mambo ukiwa na nyumba yako huna.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwangu hata Chamazi nakwambia wapangaji kunijua mara kwa mara, ila tarehe
Ikifika sasa hapo ndo hela ya shule ya ada.
we sijai kuletea kibakuli nani unaishaje mimi kata kama miezi 6 una at least nibusi hata miezi 2 na mambo yangu saa nyingine madogo madogo. Sinaga kumchefua mtu, lakini napendaga mpangaji aniboost. Sina mdai miezi 6 au naogopa official. Hata miezi 2 muda huo unaniboost, nitaongea.
Basi ushapata tena.
Ngojea niko sehemu mbaya.
Dada, niko kwenye kelele sikusikia. Hapo mtu anasogea hata sehemu ya watoto wanapocheza, imradi tu hakuwekele juu kama unakula tambi mwezi wa